Christina Mwagala,
Za asubuhi.
ukila asali faida yake ni nini?
Ukila asali, asali ina faida nyingi sana. Kwanza asali ni dawa, lakini pia inaongeza kinga mwilini,
Ndio,
lakini pia inatibu kifua.
ndio.
Ni nzuri pia kwa sababu sasa hivi hatuna sababu ya kutumia sukari, tutumieni asali kwa ajili ya afya.
Sawa. Sasa we kwa sababu wanakufahamu watakuja DM huko wakuambie uko wapi, sawa eh?
Haya, karibu.
Asante. Sasa si tumekupigia asubuhi asubuhi ya leo. Kwanza sauti yangu unaisikiaje? Inapenya vizuri?
Njoo uchukue asali dukani, maana naona sauti yako leo imekuwa mbaya.
Ah, utaka tu ninunue asali.
Uje ununue asali Tabata.
Safi. E bana, mnaendeleaje Babati pale kwa raha?
Tuendelee vizuri na tayari tumesharejea Dar es Salaam tangia juzi jioni, na jana tumeanza mazoezi tena. Timu ipo hapa Dar es Salaam. Tunaendelea sasa na maandalizi kwa ajili ya mechi ya tarehe 20 dhidi ya Dodoma Jiji ambao utacheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale jijini, pale mkoani Tabora.
Jijini Tabora.
Na jana tumefanya jijini Tabora, na jana tumefanya mazoezi na leo hii pia tutafanya mazoezi. Kwa hiyo tuna mechi tarehe 20, timu itatoka hapa tarehe 15 kuelekea Tabora kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho ya kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kuanza vizuri msimu wa 2025-26. Ni mechi ambayo Dodoma Jiji wanajua kwamba ni kitu gani ambacho wakikutana na Tabora huwa wanakutana nacho. Kwa hiyo wanaanza na sisi na tunahitaji kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo ndio maana tumebasi tumekuja Dar es Salaam kuendeleza kambi yetu hapa, na tarehe 15, 16 basi timu itakuwa Tabora.
Sawa. Sasa maandalizi yanaendelea vizuri na nini? Mko Dar es Salaam ndio maana kumekuwa na urahisi wa timu yenu kununuliwa hapa mjini.
Kununuliwa vipi? Kwani si Dar es Salaam ndo mara yetu ya kwanza kuja hapa?
Mnakuja sana lakini
Tumeshakuja Dar es Salaam hapa, tumeshacheza na Young Africans msimu uliopita tukamfunga, tukacheza na KMC hapa tukamfunga, tukacheza na Simba tukafungwa, tukarudi tena tukacheza na Azam tukafungwa. Lakini pia sisi pre-season yetu tumeanzia hapa tangia tarehe 1 mwezi wa 8 tuko hapa, na pia hata msimu uliopita pre-season yetu tulikuwapo hapa, tulikuwa tunatumia uwanja wa chuo cha sheria kwa ajili ya kufanya mazoezi. Tulikaa hapa Dar es Salaam mwezi mzima. Wakati huo tulikuwa hatuishi pale Magomeni, tulikuwa tunakaa Sinza. Sasa tulikuwa tumeweka kule Sinza, kwa hiyo na kwa sababu ilikuwa ni sehemu rahisi ya kutoka hapo kwenda kule, na tunakaa Sinza sisi takriban mwezi mzima, na bado tukamaliza nafasi 5 za juu na tukafanya vizuri.
du Sinza kabisa.
Kwa hiyo sisi Tabora kuwepo hapa Dar es Salaam sio shida, na wala hatupo Dar es Salaam kwa sababu sisi kuna hiki na hiki, hapana. Sisi tuko Dar es Salaam kwa sababu mkurugenzi wa timu ya Tabora anaishi hapa Dar es Salaam, msemaji wa timu ya Tabora ninaishi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati huu wa mapumziko timu tunaiweka hapa kwa ajili ya pre-season, kwa sababu ni sehemu ambayo tumechagua. Dar es Salaam ni sehemu ambayo unaweza ukapata mechi nyingi za kirafiki, ndio kitu ambacho tunapenda. Ndio maana hata msimu uliopita tulikuwa hapa tukacheza mechi nyingi za kirafiki ambazo zilikuwa ni close match, na msimu huu pia tumecheza mechi nyingi za kirafiki ambazo zimekuwa ni close match.
Sawa. Sasa taarifa zinasema kwamba kilichopelekea mpaka sasa hivi timu yenu kupigwa mnada kuwa sokoni ni kwamba hali ya kuiendesha imekuwa ngumu pia kama halmashauri ya mkoa ule wa Tabora, namna ya kuisupport gharama imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa inapelekea mabwenyenye kupenyeza pia rupia kwamba bwana tunaitaka hiyo timu tuweze kuihudumia iwe timu yetu kwa sasa, na watu wanaotajwa ni watu wazito ambao wanaitaka hiyo timu, na nilipata kusikia pia hapa pia nilikuwa nampigia mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha akaniambia nimtafute baadaye, maana muda wa kikao huu, lakini amesikika maeneo mbalimbali, hata wewe bila shaka umemsikia akizungumzia ni kweli haya mambo yako na yanaendelea, lakini akisema pia kuna fitna za watu wengine ambazo pia zinapelekea.
Hakuna mahali ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekiri kwamba timu ipo katika mchakato wa kuuzwa. Mimi nimefuatilia sana kwa sababu yeye hakuwepo, na aliporejea amekutana na hizo story kwenye mitandao. Kwa hiyo nafikiri jana pia nimemsikiliza vizuri, kwa hiyo alisema kwamba yeye ndo ameingia ofisini Kwa hiyo sasa hivi ngoja afuatilie ajue kwamba nini ambacho kinaendelea baada ya kuona taarifa kwenye mitandao. Na ukumbuke kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa Prosper Matiku ni mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye pia ni mlezi wa timu ya Tabora. Kwa hiyo yeye hawezi kupata taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Na ninaweza nikazungumza nikasema kwamba siwezi kuzungumzia taarifa ambazo ziko kwenye mitandao kwa sababu sisi kama klabu tuna ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii kwenye Instagram, Tabora United SC ndio Instagram page yetu ambayo tunatoa humo taarifa. Kwa hiyo suala la kuendelea kuanza kuzungumzia suala la udaku, stori zinazozungumza mitandaoni, mimi mwenyewe naziona kwenye mitandao, lakini kama naziona kwenye mitandao siwezi kumzuia mtu kuandika anachotakiwa kuandika. Kwa hiyo kitu chochote kama kitakuwepo, basi sisi tutatoa taarifa kwenye official. Kwa hivyo sasa hivi hafai kuendelea kudili na hilo jambo kwa sababu lipo kwenye mitandao ya kijamii na limeanzishwa na watu. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukamzuia mtu kuanzisha hilo jambo ama kuzungumzia hilo jambo, na ndio maana hata wewe kwenye kipindi leo hii umeanza kulizungumzia na umeniulizia. Siwezi kuzuia kulizungumzia hilo wala siwezi kuzuia kuongelea hilo jambo, lakini kwangu mimi siwezi kuendelea kulizungumzia kwa zaidi. Zaidi naweza nikasema ninaona kwenye mitandao ya kijamii.
No.
Kwa sababu kama naona kwenye mitandao ya kijamii siwezi kumzuia mtu kuongea kitu chochote, lakini sisi kwa sasa hivi tuko katika maandalizi ya michezo ya Dodoma.
Sawa.
Ligi inakwenda kuwa tarehe 17 na kwenye ratiba sisi tuna mechi tarehe 20 dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo sasa hivi tumeshakamilisha usajili, tunachoendelea hivi sasa ni kushughulika kuhakikisha kwamba tunakamilisha mchakato wote ili basi wachezaji waweze kucheza mechi siku ya tarehe 20.
Mmeshawekewa mzigo wenu na Yanga kuhusiana na Offen Chikola.
Habari ya Offen Chikola tayari tulishamaliza na tayari tulishamruhusu kuendelea. Kwa hiyo kila kitu kilishakamilika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna focus na mambo mengine.
Sonata. Kwa mwisho wa siku Tabora ikiuzwa utakuja kusema hapa sasa. Maana sasa ikija kuuzwa,
Mimi sijui chochote, sijui chochote. Yaani sifahamu mimi na mimi sasa ndo nazungumza.
nisikilize Mwagala, ikija ikipigwa mnada, maana mnabadilikaga ninyi.
Yaani na mimi sasa ndo nazungumza na mimi ndo nazungumza kwamba kwa sasa hivi mimi sifahamu kitu chochote.
Wamekuficha.
Ninachofahamu ni kwamba tupo kwenye maandalizi ya kujiandaa na mechi ya tarehe 20 na tupo kwenye maandalizi ya tulikuwa kwenye tournament ya Fountain Gate, tumemaliza, tumerejea Dar es Salaam.
Wamekuzunguka. Mwagala sikiliza, Mwagala, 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 Mwagala.
Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuiandaa timu, kutengeneza timu.
Sawa.
Hii tarehe 20 basi wachezaji wote waweze kutumika kama ambavyo kocha atakuwa amepanga kuwatumia.
Basi wasikuzunguke wana hiyo hela wakugaie kidogo kama itatokea. Maana inawezekana watu wanapiga dili huo kimya kimya, hawajakushauri, hawajakushirikisha, alafu wanapiga mzigo.
Nikushindwa David, kutakia asubuhi njema.
Wakugaie bana.
Christina gawio likufikia bwana.
Sawa.
Wake Christina lazima akimbie bana.
Amekimbia.
Yuko kwenye gawio tena.
Eti bana. Wasije akawa wanamzunguka. Waje wampe hela.
Nashtua hii bana. Sema David Pasco kwenye hilo la kwanza kabisa ambao ameanza nao la Bovu la Tabora. Tabora toka msimu uliopita kulikuwa na taarifa hizo za sintofahamu. Na mimi of course nilikuwa napenyezewa kutoka kwenye vyanzo vyangu huko. Unajua maeneo yangu ya kujidai huko kuhusu kile kilichokuwa kinaendelea ndani ya club. Kuna wakati na of course mkuu wa mkoa kuna muda alikuja kusema kwamba sasa yale malimbikizo yote ya madai ambayo walikuwa mnadai tuwaahidi mpaka kufikia tarehe fulani wachezaji wote mtaingiziwa.
Ndio.
Baada ya hapo watu wakaanza kubonda, ahadi zikaanza kutoka na Tabora ikasalia kwenye ligi kama unakumbuka. Sasa tena leo mpaka tumefikia hapo, ukiona Tabora inapigwa mnada, maana yake ni kwamba hali ya kiuchumi sio nzuri. Nini tafsiri ya timu ya kwenye ligi kuu kusuasua kiuendeshaji?
Kwanza watu hawajafanya evaluation, lakini pia watu hawajafanya research. Ili uwe na timu ya ligi kuu unapaswa kuwa na uwezo gani wa kiuchumi, lakini pia uwe na vyanzo gani vya kuweza kusupport, kulipa wachezaji mishahara, kusajili na kuweka kambi na kila kitu, pamoja na benchi la ufundi pia. Yaani watu hawajafanya tathmini na huwa wengi ndio wanafeli hapo.
Lakini kuna Faraji, kuna kanuni ipo ya kwamba ipo kanuni ambayo inawaambia ili uwe na uwezo wa kuendesha timu ya ligi.
Kanuni ipo na wanapewa, wanafikia wapewi? Wanapewa. Si ndio hicho? Yaani hiyo kanuni wanapewa. Yaani ili uweze kuwa na timu ya ligi kuu lazima hivyo vigezo uwe navyo.
Na hiyo kanuni lazima uweze kuifahamu pia. Mwisho wa siku watu wengi wanakuwa na timu za ligi kuu, lakini namna ya kuiendesha hizo timu inakuwa mtihani.
Sasa swali langu la msingi ni kweli tulipofikia ligi yetu sasa hivi inapanda ubora. Kwa ubora ambao tuko nao, lakini pia namna ambavyo tunazungumza katika mitandao ya kijamii, bado timu ya ligi kuu haiwezi kutengeneza mifumo sahihi ya kuwa na vyanzo vizuri vya kiuchumi.
Hivi mimi nina swali. Hivi wewe ukubwa ambao tunauongelea na wewe unaamini hivyo hivyo ni ukubwa huo huo? Yaani una reflect moja kwa moja.
Upo unaonekana, sababu hata ukisaini mkataba sasa hivi na Tabora tu kae hapa mbele, watakutajia pesa inayoeleweka tu imechangamka. Tofauti na nyuma kidogo ambayo ilikuwa Simba na Yanga.
Ligi inakuwa, lakini bado hakuna timu nyingi ambazo moja kwa moja zinaweza zikawa na msuli mkubwa wa kifedha ambao unaweza ukatengeneza kuwa na timu 6 katika 16 ambazo unaweza kusema zimesimama daraja moja, au 5 ambazo unasema ni heavyweight kwamba hawa hawapishani sana.
Kuna baadhi ya vitu.
Umeona standard ambao wameiseti Singida, namna ambavyo wanafanya usajili wao. Yaani ile Singida ile imekuja kuingia katika hizi timu tatu. Kwa hiyo imeunda timu 4. Kwa hiyo tunahitaji timu nyingine ambazo zije kama Singida kuchukua hiyo nafasi. Sasa maana yake hapo unakuja kwenye mfuko ambao timu inao. Huwezi ukaleta wachezaji top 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 kama huna pesa. Maana yake moja kwa moja kiwango cha pesa ambacho uko nacho ndio kitaamua aina ya wachezaji, na ndio maana timu nyingi kwa mfano hizi za, kwa mfano kuna timu ambazo siwezi, yani ninazijua ambazo zina limited budget, yani wao hawawezi kuexceed kiwango fulani kumleta mchezaji. Zipo. Yaani kutajia Mbeya City, KMC, JKT ni baadhi ya timu ambazo kiwango chao kimeshasetiwa, ni kwamba sisi hatuwezi kuvuka hapa. Kwa hiyo endapo utakuwa na mahitaji makubwa zaidi ya hapa, maana yake sisi tuko nje. Kwa hiyo maana yake hatuwezi kwenda kule. Kwa hiyo hizo unaweza ukazitoa kabisa kwamba usitegemee kuziona labda miaka mitatu labda itokee mabadiliko kwenye system kwamba tunataka tufanye sajili za maana zaidi kurelate na hizi timu nyingine kubwa. Na ndio maana hata maingizo yao ya wachezaji ukifanya evaluation na baadhi ya timu nyingine ambazo unazitem kama timu kubwa, bado unaona kuna mpishano mkubwa wa technical, yani technical proficiency, ustadi wa kiufundi wa wachezaji kwamba mchezaji wako ima anafika 60% ndio amemaliza, lakini kuna ambaye akifika asilimia